Mtazamaji wa Triple Media kwenye Zero Factor Exclusive, ni wakati mwingine tena leo bana, tuko hapa kama unavyoweza kuona kwa udhamini mkubwa sana wa Sell and Buy ambao ni wauzaji na wanunuzi wa vitu used. So kama unataka kuuza ama kununua, fanya kufanya mawasiliano nao, alafu kila kitu kitaenda kama kilivyopangwa. Na leo bwana, ndani ya Zero Factor Exclusive niko na mwanadada hapa na kwenda kwa jina la Malkiz. Atakuja kutuambia mwenyewe jina lake halisi ni nani, anafanya nini na stuffs kama hizo utaweza kujua mwenyewe. Mambo vipi?
Poa sana, nikoje?
Fresh, umependeza.
Asante.
Naona utukufu wa Mungu ushaanza kukujaa.
Kabisa.
Sawa.
Nuru ya Mungu tunaiona sasa hivi sasa.
Sawa. Kabla tujaenda mbali zaidi, mimi najua Malkiz ni Muislamu, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo umebadili dini.
Hapana, sijabadili dini.
Lakini unasali kanisani.
Yeah, naswali kanisani ila sijabadili dini.
Okay.
Yeah.
Sawa, labda kwa kwanza tu ungejitambulisha Malkiz ni nani?
Well, Malkiz ni entertainer. Malkiz is a very humble person.
Yeah.
Yeah, Malkiz is a very God-fearing woman.
Okay.
Yeah. So kwa sasa hivi najishughulisha na nipo na kuna talk show naiandaa.
Okay.
Yeah, so soon I'm gonna be a presenter. Yeah, nitaanza kuanzisha kipindi changu mimi mwenyewe.
Oh. Okay.
So yeah.
Kitakuwa kinaruka wapi?
Bado sija decide yet.
Okay.
Yeah.
Sawa. Malkiz amepata umaarufu mkubwa sana Instagram, kama ulikuwa hujui, now I'm telling you ni kwamba umaarufu wake ulikuja kwenye skendo moja ambayo ilikuwa si nzuri sana na watu wengi sana walimjua. Nafikiri hata yeye mwenyewe pia alikuwa anafurahia kuwa maarufu, japokuwa kwa upande mwingine hafurahii sana. Ni kwamba mwanadada huyu bwana alikuwa anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja, na sasa hivi Mungu ameweza kumuokoa kule alikokuwa mpaka amemleta kwenye upande mwingine, na hakuwa akificha hii kitu. Sasa leo mimi nataka uniambie ilikuwa kuwaje mpaka wewe ukawa unaweka public kwamba wewe unajihusisha na mapenzi ya jinsia moja na ukawa unaelezea kabisa hivi na vile, ilikuwa kuwaje? Yani ulikuwa uogopi?
Well, of course nilikuwa naogopa, but it came a point where nikaona na siwezi tena kuanza kuogopa kwa sababu it's my life na maisha yangu yanakuwa ni ya kwangu mimi mwenyewe, hayamhusu mtu yoyote.
Okay. Yeah.
So na pia kuangalia kupitia internet nikapata ujasiri wa ku come out na kusema kwamba okay, this is me, because unajua wewe ukishakuwa mtu wa kugoogle na kujaribu kutafuta vitu kwenye mtandao, unakutana na zile wanasema zile unakutana na articles tofauti zinazokupa moyo na nguvu ya wewe kuwa kama wewe ulivyo.
Okay. Yeah.
So mimi baada ya kujaribu kubrowse na kutafuta kwa nini mimi niko hivi na kuna watu kama mimi, so nikakutana na so many people wakisema kwamba it's okay to be yourself, kuna watu wengine kama wewe. So that imenipa courage, yeah, ya ku come out.
Okay. Sawa. Hii hali yako ulianza nayo wakati gani na kitu gani ambacho kilikushawishi wewe kuingia kwenye vitendo kama hivi?
Toka mdogo nimeanza hivi. Since I was a kid, since niko nursery, grade 1, grade 2, I always been this way.
No. Okay.
Hakuna kitu ambacho kimenishawishi ama kimenifanya niwe hivi.
Kwa hiyo.
But kuna sababu. Unajua, at the same time nakuja, oh, I've always believed kwamba hakuna kitu ambacho kimenifanya mimi nimekuwa hivi. But at the same time, nilivyoenda church, there's something, unajua in life siku zote unaambiwa kuna kila binadamu anasumbua na maisha ya nyuma.
Okay. Yeah. Yeah.
Yeah. So I didn't know kwamba kilichonifanyia nyuma, kilichofanyika nyuma na kuna mtu alishawahi kunifanyia kitu.
Oh.
Yeah. So that triggered baada ya kwenda church because kujua pastor, mchungaji alikuwa anaongelea maisha ya nyuma kwamba anaweza kakuhunt na anaweza kakufanyia vitu vingi sana.
Okay.
Kuna maroho yale, kuna vitu alikuwa anaongea so vika click. So nikaona okay, maybe nilichofanyiwa nilipokuwa mdogo imekuwa ni sababu ya kunifurugia maisha yangu.
Okay.
Yeah.
Sawa, labda kwa ufupi kwa faida ya mtazamaji hapana anaweza akajifunza kitu, ungejaribu kutuambia kidogo ni kitu gani ambacho wewe ulifanyiwa na mtumishi wa Mungu alivyokuambia kwamba wewe kuna kitu ulifanyiwa ukakumbuka oh, moja kwa moja kwamba ni kile.
Wait, hakuniambia kama kuna kitu nilifanyiwa. Alikuwa anaongelea kwa niaba ya wote, alikuwa anatoa neno.
Okay. Lakini wewe ukajua kwamba kuna kitu ulifanyiwa.
Anasema kwenye Biblia. Yeah, mimi nika click moja kwa moja. So nikaanza kufikiria maisha yangu ya nyuma na jinsi ilivyokwenda na kwa nini nilianza, ilikuwaje, watu walikuwa wanacheza nao na vitu kama hivyo.
Okay.
So nika go back to my past life, nikaja nikafikiria nikaona okay, so hii inaweza kuwa imeni trigger mimi kuwa hivi.
Yeah. Uh-huh.
Sababu I have a documentary, of course I'm shooting, nimeshaanza kushoot and I think nafikiri Jumamosi naenda kumalizia outdoor sehemu ambazo kwa sababu na kipindi pia nilishai kufumaniwa nikapigwa.
Yeah. Okay.
Fuck yeah man.
Seriously?
Yeah, man.
Ilikuwaje hiyo?
So it was a big story actually.
Labda shortly unaweza ukatuelezea kwa kifupi, yani summarize. Ilikuwaje mke wa mtu huyo?
Yeah. So I didn't know. Of course, sijawahi kujua kama ni mke wa mtu kwa sababu mimi alinidanganya.
Okay. Ni mke wa mtu. Okay.
Yeah, so ilikuja part ya kwamba yeye alitaka kuondoka kabisa na aache ndoa yake, na kumbe mimi sijui, aliniambia anakaa na mjomba wake.
Okay.
Na ukiangalia yeye mishe zake alizokuwa anazifanya, yani hata mtu yoyote sio rahisi kujua kwamba huyu anakaa na mume. Kwa sababu ya zile harakati zake na kila, kwa sababu mtu ushakuwa na mume unajua unakuwa unabanwa.
Oh.
Sasa yeye alikuwa yuko so free, afu kuna vitu vingine tofauti alikuwa anavifanya ndani kwa ndani, mimi nilikuwa navijua. Kwa hiyo haikuwa easy mimi kujua. So baada ya kuondoka hivyo, ikaja familia yake ikasema kwamba mimi namwaibisha, sijui mimi namharibu mtoto wao, lakini ukiangalia mimi nilikuwa mdogo kuliko yeye, alikuwa na miaka 30, mimi miaka 19.
Oh.
So I mean, mtu ambaye ashazoea, unajua vitu kama hivyo na vijua.
Yeah.
So kwa sababu mimi nilikuwa najulikana na mimi najulikana kwa tabia, I came out as a lesbian, so everybody know, akanipandikiza mimi kwamba huyu ndo amemharibu mtoto wetu, but it wasn't true.
Yeah.
I didn't know anything.
Ulikuwa na miaka 19, sasa hivi una umri gani?
23.
Miaka 23.
Yeah.
Sawa. Kwa hiyo sasa baada ya kufuma, yani kwanza nataka ili tukio, siku uliofumaniwa, nini kili happen na mlikutwa wapi?
Ubungo pale. No, for real, it's not a joke.
Kwenye nini?
It's not funny.
Yeah.
But ilikuwa Ubungo. Mimi nilikuwa nimekaa and afu nilikuwa nimejiachia kweli yani. Stuff like that.
Pole sana.
Thank you.
Ila imeshapita.
So yeah, ishapita. I mean, it was there, it's done. So I was there and then the family buba amekuja.
Okay.
And wakaanza kunipiga, nikata nywele na hivyo. So it was an assault kwangu kwa sababu, I mean, kwa nini wasinge kama mtoto wako kumquestion na vitu kama hivyo? Why just come up to me and yeah.
Yeah.
So ilitokea hiyo incident, so yeah, and ikawa hivyo, yeah.
Ilikuwa hivyo yani. Ilikuwa hivyo flashback, sawa. Vipi kwa upande wako sasa, wa maisha yako yale wakati uko kule, jamii ilikuwa inakuchukuliaje? Unaishi vipi na jamii? Maana mimi najua kabisa kwamba watu wa design huwa mnatengwa, mnanyoshewa vidole. Vipi kwa upande wako?
Yeah, it was hard. Afu unajua hata kabla I came out, it was very hard kwa sababu watu wengi walikuwa wakisema, kwanza mimi nilikuwa siruhusiwi kuingia kwa mtu. Yaani una no, mtu kabisa, unajua family za Kiarabu na Waislamu na nini. So Waislamu mpaka dini nyingi, mpaka Kristo, it was just Mwarabu.
Na wewe ni kabila gani kwanza? Na Mwarabu.
Yeah.
Sawa.
Yeah, so mtu alikuwa anakuambia usikae na yule, usicheze na yule, acha na yule, muongeze na huyu, acha hivi na hivi. Yeah. So it was hard, lakini mwisho wa siku I believed kwamba, I mean, atakayenipenda okay cool, asiyenipenda basi atafanya mambo yake na mimi nitafanya mambo yangu. I don't have, mimi nilikuwa na tabia moja na sheria katika maisha yangu kwamba I don't need cycle kubwa ya watu ili mimi niwe free, niwe happy.
Okay.
I just need two people in my life ambao wako focused, they love me, wanani support, and that's it.
Yeah.
Hiyo makes me happy.
Okay. Wazazi wako wako hai?
No, washafariki tayari.
Oh, pole sana.
Asante.
Kwa hiyo wakati wako hai wewe ulikuwa unajitambua mkubwa?
No, babangu amefariki mwaka 2005.
Oh, ulikuwa mdogo.
Na yeah, and mom mwaka 2010. Mom kafariki mimi niko darasa la 7.
Okay.
Yeah, and dad nilikuwa grade 3.
Sawa. Na wakati wa mama yako yuko hai ni kipindi ambacho ulikuwa mkubwa mkubwa na hizi article zako zilikuwa zinaonekana tayari wewe ni mtu aina gani. Vipi yale matusi, kejeli, nini zilikuwa zikimfikia na yeye pia alikuwa ana react vipi yani anapopata matusi kutoka kwa watu kwa ajili ya mtoto wake?
Una uwezi kuamini, nafikiri mamangu alikuwa ni mtu ambaye anaficha sana vitu. Mimi sijawahi kumuona mtu akimtukana, sijawahi kumuona mtu akimsema. Zaidi tu ni kwamba yale matusi ya kawaida tu ya kifamilia kwamba mtoto wa haramu na vitu kama hivyo, yani, lakini sijawahi kusikia kwamba mtu anamwambia mtoto wako yuko hivi au yuko vile.
Okay.
Na nilishawahi kukutwa shule.
Okay.
Nilishawahi kukutwa shule, yeah.
Unakuta unafanya nini?
Nilikuwa grade 5, I was in boarding school.
Yeah. Yeah.
But boarding haikunisababishia hivi vitu.
Yeah.
It was long, long way back. So nilikuwa boarding, my mom aliitwa kwa sababu ya issue hii.
Okay.
Nilikuwa nachukua, I had a girlfriend in the school. Yeah, but so ilikuwa tukigombana mimi nachukua nini inaitwa hii? Msumari, nachora jina. So yeah, sijui what happened, the headmistress knew about it. And then akamwita mama, akamwita na mamake yule, akamwambia watoto wenu wanafanya hivi, lakini mamangu hakuwahi kuniface na kuniambia kwamba nimeitwa shule kwa sababu ya hii na hii na hii.
Okay.
So still hata mimi nilivyojua sababu ni hiyo, I still covered up kusema kwamba mimi na yule tulikuwa tunagombania boyfriend.
So mimi ndio nilikuwa namwambia mamangu hiyo story.
Okay. Kwa hiyo ukazungusha.
Exactly. Nikamwambia it's not hivyo. Hajawahi kuniambia kwamba mimi nimeitwa shule kwa sababu, lakini mimi nilikuwa najishtukia. So nikamwambia mama, bwana wale wamesema kwamba mimi na huyu tunagombania boyfriend, so hivi na hivi.
Na.
Lakini mamangu pia alishawahi kukuta hata kabla, when I was in grade 3, pia alishawahi kukuta letters kwenye kabati langu.
Yeah. Madaftari.
No, kwenye kabati langu mimi I had a cupboard, I had my own cupboard.
Okay.
So I put a letters za mimi sending to my was it my crush or girlfriend or whatever in the school. Yeah, so alikuwa akikuta zile message tunatumiana kabla ya kufunga shule na tukiwa classes, na kuwa na vile mtu nampa, nenda kampe huyu, nenda kampe huyu. So yeah, akazipata zile messages, akaja mpaka shule nazo.
Oh.
Akaitwa yule girl, lakini still my mom didn't want to believe.
Okay.
Unajua parent is parent, yeah, parent is just a parent.
Kwa sababu ni mama. Okay.
Hawezi kukubali kwamba eti okay, my kid kweli anafanya hivyo. So alikuwa na yuko kwenye state of denial.
Anaficha.
Hataki, yani hataki kwanza hata kuniuliza hawezi.
Na wala hajawahi kuongea nawe kuhusu hilo.
Hajawahi kuongea nami kabisa yani. Hajawahi hata siku moja kukaa kuniuliza. Alafu ndio maana sometimes nakaa nafikiria hivi nimekuwa mkubwa, I'm like okay. Let's see, yani sijui mamangu alikuwa kwenye situation gani.
Oh.
Sijui alikuwa ana feel vipi. Yani sitaki hata kujua kwa sababu sijui kama alikuwa anaumia ama alikuwa vipi ama alikuwa vipi. Yani don't wanna think, nikifikiria hiyo kitu inaniumiza sana.
No problem.
Thank you.
Sawa, umesema umeanza ukiwa mdogo, ukiwa shule ya msingi. Sasa shule ya msingi ulikuwa na crush na wewe?
Yeah, it's unbelievable, but that's how it is kwa sababu mi nimeanza kuwa na crush toka niko grade 1.
Yeah.
Like niko grade 1 mi napelekwa school na dad. Mi naacha begi shule, naenda nyuma ya shule, naenda kumfuata, kuna this girl alikuwa anakaa. So I'd leave my bag and just cross all over, natembea barabara, na sitaki kutoka shule, lakini I'll do anything just to get out of school. Nikampitia naye, nikimwona yupo tunaenda kumpitia mimi. So like unajua kuna zile ushoga ushoga shule kwamba yule yule tunamfuata, yule tunamfuata. Sasa mimi it was, yeah, it was something else, like kwa nikifuata tunapenda tu nimfuate nimbebe begi yake mpaka school and ndivyo.
Unatumia hiyo chance. Na ulikuwa na wivu kabisa yani ukimwona na watu wengine na nini?
I don't remember about that. Sikumbuki hiyo.
Na vipi kwa sasa hivi, kwa hii kipindi ambacho kimepita hapa sasa hivi, kwa mkubwa hivi hivi, ukiwa na girls wako na pia ulikuwa unaona wivu?
Yeah, like I don't know, 'cause sometimes I do, sometimes not. Yani mimi niko katikati. Unajua since nimeanza kuwa hivi mkubwa, nimeanza kujitambua na kila kitu. There's zamani mimi nilikuwa nikifuata girls, like I just want to see that, okay, with that girl, I just look at her and that's it. But right now sasa hivi nimekuwa watu, so many girls are after me than I'm after them.
Na vile umekuwa famous.
And yeah, so like hata ile wivu na nini hakuna, unajua kabisa kwamba huyu hataki nizingua, I'll just jump to another one and just jump. So hivyo, so nimekuwa sina wivu kwa sababu there are so many of them on the table.
Okay, sawa. Sawa, sasa hivi uko na maisha mengine mapya kabisa na baada ya mama Rwakatare kuzungumza habari za upepo wa kisulisuli, naona ndo na wewe pia umekwenda. Sasa sijajua bado ni kweli maombi ya kisulisuli yamekupeleka kanisani ama kuna something else?
There's nothing else. Unajua watu wana imani tofauti.
Yeah.
Na ndio maana nikakwambia I'm shooting a documentary. Documentary is gonna be about my life.
No. Okay.
Kuanzia mwanzo, kuanzia udogo wangu, kuanzia sehemu ambazo nimekuwa, watu ambao nimecheza nao, they're all gonna speak.
Okay.
Kama kuna any of my family member ataamua naye kuongea lolote ataongea kuhusu anavyojua mimi toka mdogo, so that watu wapate clear picture on how this happened. Na nitaelezea kwa nini hili swala limenitokea na kwa nini nahisi hili litakuwa ni tatizo pia kwa watu wengine.
Yeah. Okay. Kwa hiyo sasa hivi unaelewa kwamba hili kumbe ni tatizo.
I mean, yeah, ni tatizo kwa sababu hata mimi mwenyewe I believe kuna watu wanasababishiwa kuwa watu wengine.
Yeah.
Kuna watu wanaharibiwa maisha wanapoanzia udogoni.
Okay.
Na ndio maana hata nilipoenda kule, mi wainjilisti wanaitwa kanisani, walipita ofisini pale gerezani.
Yeah.
Sasa tulikuwa watu wengi, paka kuna some of clients walikuwepo. Na nafikiri hata walivyoona ile ni mimi niko church, hawawezi kuamini kwa sababu siku mimi nilikuwa na maswali mengi sana kuhusu ile kanisa.
Yeah. Okay.
So walipopita wakasema na kuomba uje, yule mama akachukua namba yangu. So I think alishaikuona interview yangu somewhere.
Ah, yeah. Pengine anakujua.
Yeah, lakini hakutaka kuongea. The only thing alichoniambia na kuomba tu njoo. Alipiga simu yule mama miss calls 25.
Aha. Okay.
Like all the time, mtu mpaka anasema hana kazi ya kufanya ama ni nini.
Kwa hiyo ulikuwa upokei?
Au no, napokea nasema ndio hivyo, namtwist. Niko na kazi, niko hivi, sometimes sina kazi, lakini namtwist, yani namtoka ile. Yeah, but ilipofika kipindi sasa I was like, Jumapili alivyokuwa ananiita, amenipigia sana simu sikwenda, nikasema okay, let me just, huyu mtu mzima. Alafu anaponiita anajua mimi sijui ananiitia nini kule.
Yeah.
Acha niende. So nikajaribu ku organize kazi zangu and then nikaenda on Wednesday. So nilivyoenda kule, man, na hakuna cameras, hakuna chochote, just decided kwamba it's a Wednesday, let me go.
Yeah.
Let me go listen. Nikamwambia mpaka rafiki yangu Jordan, let's go. And he was like, I can't because kuna client anakuja. So wewe nenda. So mimi nikafunga safari mpaka kule kwenda, kakaa kama 2 hours 3.
Okay. Yeah.
And then ule pastor, mchungaji alivyokuwa anaanza kusoma na kila kitu, maombi, I mean, it catched my feelings, catched my heart, touched my heart.
Okay.
I was like, okay. So hata nilivyotoka na nilivyoingia nilikuwa tofauti.
Kwa hiyo roho yako kabisa yenyewe ikaamua sasa hivi inahitaji kubadilika.
Yeah. Pale pale nikasema kwamba unajua, let me say, hata mtu yoyote, unajua unaposhauriwa ama unapofanya chochote unakuwa okay, unapokuingia kwenye kichwa unaamua kwamba yule kitu kaniambia kitu kimenigusa. So unakuwa unakipangia, unakuwa kwenye transitioning process.
Yeah.
Huwezi kusema kwamba eti pale pale Kiz mimi nimebadilika hivi, niache kuongea hivi, sijui niache kuvaa gauni and stuff.
Kweli.
That's fake.
Na nimeona maswali watu wanasema kwamba anasema kabadilika, lakini mbona bado anavaa kiume, inakuwaje na nini? Inakuwaje?
Yeah, I mean, it's hard. I can't change my dressing code.
Ni kweli utakuja kuvaa gauni, high heels, ukaweka nywele wig nini?
I can't prove. Oh.
Maana huyo ndo mwanamke ambaye anataka, na nimesikia kwamba uko tayari kupata hata boyfriend ama mume, sijajua hiyo kitu, labda mwenyewe pia udhihirisha hapa, lakini je, are you ready to wear dresses?
Kuwear dress? Hapana, sijai kufikiria hiyo kitu. Boyfriend? Hell no. Sijai kufikiria hicho kitu bado, but all I can think about, kitu ambacho nafikiria sana sasa hivi is just to get a baby.
Oh.
My own baby. That's all. But a boyfriend and hivyo vitu vingine vya dress na nini, it's not my type.
Sasa utapataje baby without a boyfriend?
Well, mbona kuna watu wana babies na wana boyfriends? It's easy. No.
Utaadopt.
No, not adopt. I want to have a real baby. Yaani baby mwenyewe miezi 9 alafu tuone mambo mengine anakuwaje huko mbele. Niingie labor mwenyewe. Yeah.
Lakini una mpango wa kuolewa miaka ijayo huko?
Ah, sijafikiria bado.
Bado.
Bado sijafikiria.
Lakini wewe ni mwanamke na lazima hiyo.
I know, but bado sijafikiria kwa sababu gani nasema hivyo? Okay, lazima nije kuolewa, lakini kwa sasa hivi bado sijafikiria.
Yeah.
Unajua I'm just 23, ndio maana siku zote nawaambia I can't, mimi siwezi kuruhusu pressure ya watu ini pressure mimi iniendeshe ya alafu mimi nimeshuka nikuta nafanya vitu bila hata malengo yote.
Bado mdogo. Kuendeshe.
Nikawa nilivyosema nataka nipate mtoto nikiwa na miaka 27 kwa sababu nishajua kabisa sasa hivi napambana, hata kama mwisho wa siku baby daddy anakuja ananiacha, okay, I can take care of my baby.
Okay.
So mwisho wa siku sasa hivi just because nimebadilika basi watu wanakuambia you need to get married. Mimi napata DMs nyingi sasa hivi, kila mtu anakuambia nataka nikuoe, nataka nioe.
Yeah.
Mwisho wa siku sana inabidi niulize. Unajua hata mtoto wa darasa 7 siku hizi huwezi kumpata kama huna hela.
Kweli.
Sasa wewe unataka kunioa mimi, I mean, like, what do you have?
Una nini?
Unaweza ka put nini on the table na vitu kama hivyo. Sasa yeah.
Sawa. Kwa hiyo sasa akija mshefa ana miela yake nini anataka kuoe this time.
Hata mshefa mwenyewe asubiri kidogo.
Subiri kidogo.
Asubiri kwanza.
Sawa.
Inabidi nitengeneze kwanza mimi mwenyewe. Inabidi nipate hela kwanza alafu then na yeye akiwa na zake tutakuwa tunaenda sawa.
Na maisha. Nawal ni ndugu yako yule mke wa nani, mke wa nani huyo? Nawal. Mke wa msanii yule.
Oh, nilompost kwenye oh, no.
Yeah. Sio ndugu yako.
No, sio ndugu yangu.
Hakuna siku uliposti na ukaandika kwamba mna story ambazo zinafanana, sijajua ulipitia kitu gani. Leo ndani ya Zero Factor unaweza ukasummarize kidogo ni nini ambacho ulipitia.
Mi niliuza nyumba.
Okay.
Yeah, I sold my parents' house. Nimeiuza Kigogo pale kituo kipya. Yeah. So baada ya kuuza nikapata hela nyingi sana. Huwezi amini nilizitumia ndani ya miezi 4. Nilikuwa bado 200, milioni 220. Yeah.
Miezi 4 zimeisha.
Miezi 4 6.
Ulitumia kwa matumizi yapi?
Well, siwezi kusema na regret kutumia kwa sababu nimepata exposure kubwa. Yeah, I've learned, nime experience vitu vingi. So hata sasa hivi napoanza maisha yangu najaribu ku take steps. Yaani hakuna kitu ambacho kinaweza kanisumbua.
But nasema na regret because hiyo nyumba haikuwa yangu kuuza.
Haikuwa yako?
I know, I mean haikuwa yangu namaanisha yaani wazazi wangu wamejenga kusudi kwamba sisi tuwe nayo. Sasa mimi nimeiuza alafu.
Mkae. Na huna wadogo zako?
I have a brother mkubwa.
Hakumind wewe kuuza nyumba hiyo?
I mind.
Sasa pesa hukumgaia?
Amechukua naye ya kwake. Yeye mtu amechukua ya kwake. Sisi tuko wawili.
Na ili duka sasa hivi ambalo unauza ni la kwako?
No. No, sio la kwangu.
Oh, la mtu.
Yeah. A friend of mine.
Kwa hiyo hiyo pesa hukujiwekeza kwenye kitu chochote kile kusema labda nitafanya biashara?
Hapana. No.
Pole sana.
Asante. Yeah, unajua in life unaambiwa you have to go through so many things ili ujifunze.
Yeah, upate experience.
Exactly. So mi nashukuru kwanza hata makosa ambayo nimeyafanya yamenijenga. Amenifunza, ndio maana hata nilipomuona Nawal vile ana maneno ya watu yanamkondesha, yanamuumiza, yanampa frustrations, amekuwa depressed kwa sababu ya maneno ya watu. Mimi mwenyewe nilikuwa kwenye situation. Mimi nilikonda, mtu hata kiniangalia akasema huyu mtoto anakula unga sasa hivi.
Niwakumbushe Nawal ni alikuwa mke wa Nuhu Mziwanda. Okay, so kuna kipindi ambacho ulikuwa kidogo uko kama ana crush na Wema hivi, ukamuibukiaga mpaka pande fulani alikuwa amesafiri. Hebu ni nini story ya ile issue iliyotokeaga mpaka ukamfuata mbali kote kule? Kulikuwa na issue gani behind?
Well, I used to like her.
Okay.
Nilikuwa namkubali sana Wema. Yeah, and hata alivyoenda ndo kipindi hicho nilikuwa niko vizuri, nilikuwa nimeuza nyumba.
Oh.
Yeah. So nilipokwenda pale nikasema I have to go see her.
Na ulimuona?
Yeah, alikuwa yuko na watu. So I was there lakini nimemuona.
Kwa hiyo ulikuwa umemfuata kwa nia ipi labda?
I just wanted to nimuone tu hivi. Kwamba yule pale, okay, that's her, okay.
Aha. Na ulipomuona nini kili happen?
Nothing. Nothing.
Ukaongea naye?
Nothing. Nilimtunza tu basi hela nikaondoka. Sikuwahi kuongea naye.
Okay. Lakini dhumuni lako ilikuwa labda siku moja naye pia aje awe kwenye list?
No.
Seriously? Yameshapita hata kama ukiongea ukweli. Nothing can happen.
Yeah, but ilifika time I started taking her as a friend.
Okay.
Yeah, a person ambaye back then I wanted to, nilikuwa nampenda sana, nikasema okay, I just want her to be one of my girls.
Yeah.
And then baadaye nikaanza kumchukulia kama rafiki because I just wanted her to be so close to me. I wanted to be so close to her kwamba tufanye kazi pamoja, and then since she's well experienced in the entertainment industry, like, naweza nikapata advice na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah. Okay.
Yeah.
Unafanya filamu eh? Ushawahi kufanya filamu?
Yeah, iko Maisha Magic.
Ah.
Yeah, inaonyesha every Thursday ama Wednesday no.
Ah, kumbe inaendelea.
Inaendelea.
Sawa, kwa hiyo sasa Wema ulipata kitu cha kufanya. Yaani ulipoongea naye, ulifanikiwa kupata unachokitaka hiki?
Sijawahi kuongea naye mpaka leo. Hatujawahi kuongea. Hatujawahi kupata communication.
Ah.
Kwa sababu mimi naye tunaongea hapa, labda nimwambie kuna moja mbili tatu nne. Hatujawahi kupata hiyo muda.
Okay. Umezungumza kwamba ulikuwa na watu wengi sana wanaokufuata katika kipindi. Naamini mpaka sasa hivi huenda wengine bado wanaendelea kukufuata katika hawa wanawake. Vipi kwa madada zetu hawa mastaa? Wamo kwenye hii listi?
Hapana.
Really? Serious? Just be free. Ongea tu ukweli.
Look at you, man.
Wewe sema tu, nothing can happen.
Everything can happen if you say.
Kwa hiyo kumbe kuna kitu behind.
There's nothing behind.
Lakini maybe wapo ila usiwa mention. Wewe just say.
Amna. Hakuna.
Hakuna star. Maana mastar wetu wa kibongo ndio michezo yao ila tunajua sasa wanakuachaje yani wanavyokuona kule Instagram.
Amna star. How do you know my star on Instagram?
Tunaona kwenye hizi page mbalimbali hizi wanasema kwamba mastaa wa kibongo hii ndio michezo yao na nini. Sasa wanapokuona wewe na umeshakuwa famous unajua mpaka watu wanakufuatilia, watu wengi sana, watu wakubwa wanakufuatilia, wanakujua. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwenye DM yako sasa hivi tukichungulia lazima tutakuta hata za mwaka jana.
Tufungue ni moja moja.
Tufungue tuone. Naamini hivyo, lakini yote kwa yote imeshapita. Sasa maisha yako haya mapya sijajua utakuja kuyaendo vipi, lakini kwa kumalizia tu nataka umpe neno moja mtu ambaye anapitia situation ambayo wewe umeipitia kipindi kifupi kilichopita hapa.
Yeah. You mean like kwenye home oh, okay.
Liz,
Alafu unajua sasa hivi imekuwa so hard for me kusema hiyo lesbian word.
umeshakombolewa na damu ya Yesu.
Amen. Yeah, All I'm saying, the maana reason why nafanya documentary, kwa sababu narudia tena, kwa sababu kuna watu wengi outside there ambao wamesababishiwa kuwa watu ambao hawakutakiwa kuwa hivyo, kwa sababu walibakwa, kwa sababu walifanyiwa, walitendewa mambo mengi.
Okay. Yeah. Okay.
Unakuta wafanyakazi, street bullies, watoto wadogo wadogo wana mashuleni, boarding school.
Shuleni.
So kuna so many things. For those ambao wanahisi ama wanaona ama wanajua kabisa ndani ya moyo wao wana hizo struggles, the same sex desires, wanajaribu sana kupambana nayo, basi they can talk to me, kwa sababu I'm just trying to find a way ambayo inaweza ikatusaidia kwa namna moja ama nyingine.
Yeah. Yeah. Hivi kwa upande wako wewe unajionaje? Ni kwamba ulisababishiwa au pengine ndio ulivyozaliwa?
Well, ndio maana nasema my documentary will say everything. Unajua kuna watu wanaamini hii ni urithi, kuna watu wanaamini ni it's inborn traits, like umezaliwa nayo mtu. Kuna mtu anaamini kwamba ni environmental factors, kuna mtu anaamini child molestation, kuna mtu anaamini affectionate father or mother could cause all this.
Yeah. Yeah.
Unapokuwa na baba anampenda sana mtoto wa kiume, so yeah.
Na wewe inabidi uwe kama wa kiume sasa.
No, ushakuwa, let's say mtoto wa father anampenda sana mtoto wa kike, kwamba toka labda mpira anaangalia naye anafanya ina cause hivyo vitu.
Yeah.
Ama mtoto wa kiume akipendwa sana na baba pia inachangia hivyo vitu.
Yeah. Aha. Anaiga tabia.
Exactly. Ma CDs nyumbani unakuta wazazi wameacha ovyo, under 18, ma Netflix, homosexuality imekuwa kitu cha kawaida, gays and lesbians kwenye hizi simu. Unakuta mtoto akitoka anaangalia. Mimi mwenyewe nilikuwa mmoja wapo. Kiambiwa usiangalie movie ya under 18, mimi na mama ukitoka tu mimi naangalia.
Okay.
So yeah. So all I'm saying is, na siku zote unaambiwa ukicheck kwenye internet ama ukijaribu sasa kusearch uanze kutambua hizi LGBT community. People should know LGBT community is very big. Kuna lesbian, gays, bisexuals, transgenders, intersex. Ndio maana hata mtu anaponiambia Kiz badilika, mimi nakuwa namshangaa sana. I mean, hujui kwamba kuna watu wangapi ambao wamevaa huko kidadadada kislay queen and still they are the man in the house.
Lakini ni balaa.
Yeye ndo kichwa cha familia, yeye ndo mwanaume. So I think my documentary will say everything. So all I'm saying is, mtu ambaye ana struggle na hana mtu kwenda kumwambia. Hakuna kitu kina mfrustrate mtu kama uwe na kitu ndani ya moyo wako au ndani ya akili yako au ndani ya mwili wako umekibeba alafu hauna mtu kwenda kumwambia.
Inakuwa inatengeneza vitu vingine.
Vingi sana. Watu wengine wanajua. Some people wanaona kama kwenye dunia hao hawatakiwi kwa sababu ya vitu kama hivi. So all I'm saying is they can just come to me, talk to me, and then together we can find a way to solve this. Kwa sababu hii tunachojaribu kufanya ni sio kutafuta cure, recovery.
Okay.
Because hii ni mambo, hii ni kama addiction. It's an addiction. Ni kama mtu ambaye anakunywa sana pombe, hawezi kuwa, it's an addiction.
Yeah.
So therapist, yeah, therapist, God pia.
Wanahitaji uponyaji. Okay.
Yeah, we need God, we need therapists, we need doctors, people that we can go out alafu tukaongea kila kitu. Mimi Kiz I can say, mimi Kiz I can just go up and nitasema bwana mimi last time nataka kuacha, lakini vipi nitaacha? Mimi naweza nikatafuta ma doctors, kila mtu ataenda kuongea naye mada nipe ushauri wake nijue nitafanya nini. Na watu wengi ambao nishawahi kuongea nao swala hili, wengi mno, karibia wote, hakuna hata mmoja amesha kuniambia Kiz, one day utaacha. Yaani kila mtu anakuambia kwa kejeli kwamba wewe mwanamke tu lazima utakuja utaacha. Sasa I'm like okay, haiwezi kunisaidia.
Okay, asante sana Kiz. Afu jina lako full hujatutajia?
Oh, Malkia Said.
Malkia.
Yeah, Malkia Said.
Umeona jina kubwa hivyo. Sawa bwana, tulikuwa na Malkia Said aka Malkiz leo ndani ya Zero Factor Exclusive, na mimi hapa ni Angel__Vina, patikana hivyo Instagram, lakini unapatikana kama
Come on. Oh, Malkia Said.
Yeah.
Malkiz dot Said on Instagram.
Oh. Yeah.
Yeah, Malkiz dot Said.
So mnaweza mkamfollow kule na vitu vingi mtavijua kuhusiana na yeye. So till next time, let us say bye.